Penzi kati ya Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz linarudi upya bwana. Kuna tetesi ambazo nimekuwa nikiziangalia kila mara kupitia ukurasa wa Instagram, huku ambako tunaona watu wanazidi kusema kwamba wanamisi kuona Diamond pamoja na Zari wakiwa pamoja mwisho huu wa mwaka, na kama unavyojua kabisa kwamba maneno hayawezi kukosekana, na ndivyo ambavyo Team Zari imeweza kuweka picha ambayo iliweza kupigwa wakati mwaka jana, ambapo tuliona Diamond aliweza kutoka kule nchini South Africa, na pia tukaona aliweza kupiga picha pamoja na Zari, na pamoja na yote tukaona picha hizo zikaweza kupakiwa katika ukurasa wa meneja wa Diamond Platnumz Sallam SK Mendes, na ikawa imeleta sura nzuri, lakini pia kwa wale mashabiki wa Zari pia ikaonekana kabisa kwamba ni furaha kwao kwa sababu kuona kwamba bosi wao yupo pamoja na Diamond. Sasa kitu kilichotokea, tunaona kuna picha ambayo imeweza kuwekwa katika peji ya Team Zari, na wakaandika kwamba picture taken 2021 when you are hobos whoring around. Au sio? Akisema kwamba hiyo ni picha ambayo imepigwa 2021, ambapo hatari sana wanamzungumzia Mobeto kwamba ni picha ambayo waliweza kuipiga, iliweza kupigwa 2021. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja, ni kwamba hii picha inaashiria kabisa kwamba kuna kitu ambacho kiko nyuma ya pazia kwa kinachoendelea sasa hivi, na unaambiwa kwamba Diamond inawezekana akarudi tena kule South Africa kwa sababu ya kwamba mwaka huu 2021 anataka aumalize kitofauti kabisa. Na ukiangalia kwa siku za hivi karibuni tunaona safari nyingi sana za Diamond kule nchini South Africa, na tukaona watoto wake Diamond, Tiffah pamoja na Nillan waliweza kumwona baba yao na pia wakaweza kufanya vitu vingi, na picha tuliziona juzi katika ukurasa wa Tiffah, na hii inaonekana kabisa kwamba Tiffah amemmisi baba yake. Sasa kitu kimoja tunaona sasa hivi Mange Kimambi yeye alikuwaga anazungumzia sana kuhusiana na maisha ya Diamond na vitu kama hivyo. Sasa kilichotokea ni kwamba kuna tetesi zinasemekana kwamba Zari anatumia kila mbinu kwa ajili ya kuweza kumnasa tena Diamond, na pia ili kuweza kuwakomesha Tanasha pamoja na Hamisa. Sasa kitu ambacho kinaonekana ni kwamba Diamond inawezekana akatua tena South Africa ili sasa kuweza kuwapa wivu hawa bibi mamas wengine. Sasa kitu kimoja, Zari na Diamond lao ni moja, au sio? Unatakiwa ufahamu hivyo, lao ni moja. Na pia kingine ni unatakiwa kufahamu ni kwamba Zari ni mtu mzima, ni tofauti na Tanasha pamoja na Hamisa Mobeto. Sasa kitu ambacho kinaonekana ni kwamba Tanasha pamoja na Hamisa Mobeto they're still young, bado ni wadogo kiumri ukilinganisha na Zari the Boss Lady. Sasa inavyoonekana ni kwamba Zari pamoja na Diamond wanafanya hivi ili wale waweze kulainika mioyo, au sio, kwa kuumia, ili Diamond aweze kuwapata watoto wake na pia kuweza kuwasalimia kama ilivyo kawaida, kwa sababu tunaona kwa kipindi hiki tunaona Tanasha pia tunaona alijaribiwa, aliombwa na Diamond, sio kujaribiwa, aliombwa na Diamond kuwa katika moja ya ngoma yake, na Diamond alitumia ile pale kama kiki ili ngoma yake iende, kwamba Tanasha pamoja na Diamond tayari wako katika video moja, lakini mwisho wa siku tunaona bwana Tanasha alikataa. Kwa nini alikataa? Aliona kwamba hii hapa atamnufaisha zaidi Zari kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu atafanya hivyo afu then atarudi tena kwa Zari, ni kitu ambacho kitamuuma. Kwa hiyo yeye alikuwa anataka aweze kupata full authority au kuweza kupata wadhifa mkubwa sana kwa Diamond, au sio? Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba kwa hiyo nao tunaona sasa kwamba Tanasha Donna Oketch anahitajika katika nyumba ya Diamond kuweza at least kuweza kuboost vitu fulani vya Diamond, lakini kwa namna moja ama nyingine Diamond anamvuta karibu Tanasha kwa kuweza kumtumia Zari. Yaani hapa kuna issue Diamond anaifanya kwa ajili ya kuweza kumvuta karibu Tanasha ili kuweza kuwa karibu na Naseeb Junior. Sasa Diamond ana mbinu nyingi sana. Ana mbinu nyingi ambazo anazozifanya kwa ajili ya kuweza kuwapa hawa baby mama, kuwapata hawa baby mamas wake, au sio? Sasa kilichotokea ni kwamba Diamond kama Diamond kipindi alivyokuwa katika ugomvi na Zari, walikuwa katika ugomvi mkubwa sana, na ikapelekea sasa Zari akaweza kumblock Diamond hadi kwenye simu za kawaida, na kila kitu tukaja kukijua baadaye baada ya Zari kufanya interview na kusema kwamba yeye na Diamond mapenzi yameshakwisha. Kwa hiyo Diamond kipindi kile akawa anatumia nguvu za ziada kuweza kuwasiliana na watoto wake, mpaka akawa anawasiliana na watoto wake Zari, yule mtoto wake mkubwa alikuwa anawasiliana na Tiffah. Sasa hivi tunaona Diamond sasa hivi ameelekea kule South Africa, na tunaona inawezekana kingine ni kwamba wakawa wanapika pakua, lakini hii yote target yake ni Tanasha. Lakini ukiachilia mbali na target Tanasha, hii inasaidia pia Diamond kuwa karibu na familia yake, lakini ukiachana na familia yake pia inasaidia pia kuweza kuongea pamoja na kuongea na Tiffah, kuwa karibu na Nillan. Lakini ukiachilia mbali na hivyo tunaona hata familia yake nayo pia inapenda sana kuona Diamond pamoja na Zari wakiwa pamoja, kwa sababu kuna faida ya Diamond kuwa karibu na Zari. Cha kwanza kabisa ni kwamba familia yake inaweza ikapata labda nazungumzia kwamba kwa umaarufu kidogo, lakini kingine ni kwamba Zari ni mwanamke ambaye anajituma sana na ni mwanamke ambaye ni mfanyabiashara na pia ana maisha yake mazuri. Kwa hiyo kuwa karibu na Zari kwa namna moja ama nyingine inaweza kusaidia hata matumizi ya mtoto asiwe anatuma hela nyingi tofauti na upande wa pili, au sio bwana? Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba Diamond kutua South Africa kwa Zari, kula Christmas pamoja na watoto wake, au sio? Ndio kitu ambacho kinakuja kutokea. Na sasa hivi ni kwamba unaambiwa kwamba Diamond pamoja na Zari hawana utofauti wowote, lakini pia hawana tatizo lolote. Kwa hiyo kinachotokea sasa hivi hawa wawili hawa ni kuwa karibu na kuungana pamoja, lakini pia kuweza kupanga maisha pamoja. Wewe yapi maoni yako kuhusiana na hili? Drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.